Yes, na mwanamichezo, uhabari gani wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube, naitwa Junior. Utakuwa nami nikikuletea kile ambacho kimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, na hapa nakuletea habari mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia katika meza yetu ya habari, ambapo taarifa zinasema ukiwasikiliza au kusoma wanaokosoa kuwa ile sio penalti, wanasema mchezaji wa Dodoma Jiji alicheza mpira kwanza, lakini hawazungumzii physical contact iliyofanyika hapo. Hawazungumzii namna mchezaji wa Dodoma alivyomvaa Shabalala nusura mvunje mguu. Tumekariri kwamba mtu akicheza mpira kwanza kisha akacheza rafu inakuwa sio faulo, kisa kacheza mpira kwanza. Hizi kelele mnazozisikia wanapiga ni uoga umewaingia, sasa wanatafuta huruma na visingizio. Na sisi tunasema msimu huu ni kanyaga twende, ubaya ubwela. Hatutasikiliza vilio vya waombolezaji, tunasikiliza tu. Anaandika haya Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mara baada ya kilichotokea katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji, mara baada ya Shabalala kuchezewa rafu na mchezaji wa Dodoma Jiji na kuisababishia Simba kupata penalti na kuweza kushinda penalti hiyo. Mwanamichezo, habari zingine ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii ni kwamba mkokotoaji wa masuala ya kandanda Farhani Kihamu wa Clouds FM akichambua Young Africans anasema mechi tatu za ligi kuu mpaka sasa Yanga wameshinda, lakini mpira hauvutii. Kila mechi kwao ni fainali ambazo wanacheza mpaka sasa. Kama kuna kitu wanapaswa kukitibu mapema ni saikolojia yao kuwa wamebeba mara tatu mfululizo ushindi mwembamba, timu zinapishana nao roho mkononi sana. Natamani kuwaona dhidi ya Singida Big Stars, Simba, Fountain Gate na Azam. Kuna namna waliocheza nao, walishindwa tu kutumia nafasi vyema, wanakosa watu makini pale mbele. Amesema haya mchambuzi na mkokotoaji wa masuala ya kandanda kutoka katika media ya Clouds FM Farhan Kihamu. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako ambayo ni kwamba meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amesema mpaka sasa wanaolalamikiwa kwa Simba kufanya vizuri ni waamuzi, waandishi, wachambuzi na Azam TV. Kimsingi huko ni kutafuta kichaka. Ukweli ni kwamba tumepagawa na ubora wa Simba na wametishika na kasi ya mnyama. Sasa niwatangazie tu, sisi bado hatujaanza kutekeleza kauli mbiu yetu ya msimu huu ya ubaya ubwela ule wenyewe wenyewe. Tukianza ndio mtajua ukifa haurudi. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo golikipa Matampi ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa kipa bora msimu uliopita akiwaacha Diarra na Mustafa kutokana na kuongoza kwa ubora ndani ya kikosi cha Coastal Union iliyomaliza nafasi ya 4 msimu ulioisha. Amesema ongezeko la Kamara kwenye ligi ni vita mpya. Ukiondoa ujio wa Kamara, uwepo wa Diarra na Mustafa, kuna makipa wengine wengi wanafanya vizuri kwenye ligi kuu bara. Ninachotakiwa kukifanya ni kuongeza juhudi ili kuendeleza ubora wangu na kujiweka kwenye ushindani, amesema na kuongeza. Natambua ubora wa kila mmoja na ujio wa Kamara ambaye amejiunga na Simba unaendelea kuongezeka chachu ya ushindani hasa kwenye eneo la kipa. Namfahamu Diarra Mustafa kwa sababu tulikuwa wote kwenye msimu ulioisha. Kamara ni kipa mzuri na ana uwezo wake unaongezeka. Vita ili ipambe moto zaidi, amesema golikipa huyo Matampi. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako hii ni kwamba mkokotoaji wa masuala ya kandanda wa Clouds FM Farhan Kiham ameandika haya katika mitandao ya kijamii kuwa sometimes sijui kwa nini wananchi huwa wanapenda kupingana na ukweli wakati mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Wanacheza mechi tatu za ligi, wana alama 9, hawajapoteza mchezo wote na hawajaruhusu bao lolote. Ni takwimu nzuri sana, ila hoja mezani ni kuwa timu haichezi mpira mzuri, ila iko wazi halipingiki. Hilo liko wazi na halipingiki. Real Madrid ana mechi takriban 40.
Sasa pale La Liga hajapoteza mechi, ila tazama pressure walionayo msimu huu, namna watu wanavyopiga kelele, namna wanavyocheza. Timu inashinda ila mashabiki wanashika sana roho. Ndicho kitu kinachozungumzwa kuwa pamoja na ushindi, ila mpira hautembei. It is normal na ni hoja yenye maana kubwa tu. Unapoambiwa huchezi vizuri sio vita, bali watu wanatazama kikosi chako na standard yako uliyoseti. Kuna kitu wanachokitarajia, mnakuwa wafungwa wa historia yenu ama ubora wenu. Kwa sasa timu inapata matokeo ya ushindi kwa jitihada za mchezaji mmoja mmoja, ila bado kama timu kwenye ligi kuu haionekani. Kikubwa ni kuwa hamchezi vizuri ila mnapata alama. Hoja iliyopo ni nzuri na ina maana kuwa ambapo benchi la ufundi linapaswa kuwa na tathmini. Mnapokuwa wakubwa, ule ukubwa huja na gharama za kulipa. Mfano ndio hizi. Unatazama mechi ya Yanga Africans, unaweza kulala, unashtuka watu wanashangilia goli, alafu unalala tena mpaka full time. Ameyasema haya mkokotoaji wa masuala ya kandanda wa Clouds FM Farhan Kihamo, ameandika haya katika mitandao yake ya kijamii. Hata hivyo, taarifa zingine zinasema kwamba misimu haifanani katika mpira. Aziz Ki naye ni binadamu. Mapema sana kusema Aziz Ki ameshuka kiwango. Watu wanajisahaulisha. Aziz alivyokuja alipata shida, lakini anavowasha akawasha. Mpira ndio huko hivyo. Kwangu ni mapema mno, amesema haya Jemedari Saidi. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ilikuwa ni Junior Media michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, tutaweza kuzipata hapa kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo, timu, sajili na makocha na marefa mbalimbali, pamoja na mambo mbalimbali ya kimichezo yanaweza kutokea katika viwanja mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hiki, naitwa Junior, mpaka mwisho wa kipindi hiki ambapo tumefikia tamati muda huu. Kutokea hapa sina la ziada, nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, lakini nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako hapo, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweza kupandisha taarifa hizi hewani. Mara baada ya taarifa hizi zinapokuwa hewani, unatakiwa umesha subscribe, share, like na kucomment, kunaandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment kila ambacho umeweza kukisikia na kukipata kupitia akaunti yako hii ya YouTube. Kutokea hapa sina la ziada mpaka baadaye na kwa wakati mwingine vipindi vingine vitakavyoendelea kuwa hewani. Usitoke mbali na channel yako kwa kuendelea kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.